يا الله يا عالم بحالي، تشيل الهم من قلبي تشيله، صبرت أيام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidi risalati zainil wujudi Muhammad man lahu sharafun azim wa ala alihi wa sahbihi lil fadli al amim. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayuha alfudalau alkiram, jana ama juzi tulizungumzia kwamba darsa zetu zitakuwa kwa muda wa siku 5 katika kila wiki, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Siku tatu hizi tutazitumia Qur'ani pamoja na hadithi za Bwana Mtume, tutatumia katika kitabu kiitwacho Riyadhus Salihin. Na siku mbili zilizobaki tutatumia kwa upande wa fiqhi, kwa maana tulikuwa tutumie tutafsiri Qur'ani kidogo kisha tuingie kwenye fiqhi, lakini leo tutaingia katika fiqhi moja kwa moja. Na fiqhi ambayo tumekusudia leo ni katika dhehebu la Imamu Shafi, kwa sababu East Africa wengi wetu tunatumia dhehebu hili. Lao ingelikuwa wengi wetu tupo katika Hanafi, basi tungezungumzia dhehebu la Imamu Abu Hanifa, au ingelikuwa wengi wetu tupo dhehebu la Imamu Malik, tungelizungumzia dhehebu la Imamu Malik au al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, dhehebu la Hanbali vile vile tukizungumzia. Lakini kwa vile wengi wetu tuko katika dhehebu la Imamu Shafi'i, hapana budi kumzungumzia ama kulizungumza hili dhehebu lake. Na tukipata nafasi siku za mbele tutakuja kumzungumzia nani Imamu Shafi'i, vile vile nani Abu Hanifa, vile vile nani Imamu Malik, na vile vile nani al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja katika kuzungumzia kipengele chetu cha fiqhi kinachohusiana na swala, kwa sababu nimepata hapa maelezo kutoka kwa wakubwa wangu, wameniambia kwamba ni vizuri tuanze na swala, kwa sababu wengi wetu tunaswali na kuinama, lakini hatujui kama hii swala tunayoswali ni sahihi au sio sahihi. Na lazima ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali ibada ya mtu yeyote ambaye anafahamu katika mji wapo walimu wenye ujuzi wa taaluma za ibada, ikisha yeye asiende kutafuta. Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa ujinga. Wewe hata ukivaa kanzu nzuri ukapiga na kilemba, tasbihi ukawa naiburuta kama sijui kitu gani, ikisha ukaja hapa msikitini ukawa na swali, hali ya kuwa hujui sharti za swala, wala hujui nguzo za swala, wala hujui vibatilisho vya swala, ndugu yangu unajitabisha tu, unainama na kuinuka. Kwa sababu lau ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuabudiwa kwa ujinga, asingemleta Bwana Mtume Muhammad aje atufundishe sisi. Lakini la, kwanza amemleta Bwana Mtume ili aje atuongoze. Vipi swala inaswaliwa, vipi funga, vipi zaka inatolewa, vipi watu wanahiji, vipi i'tikafu, vipi mirathi mtu akifa inagaiwa, wa hakadha. Kwa hivyo utakuta hizi fani zote hizi zinahitaji ujuzi. Ama ndugu yangu wa Kiislamu, ikiwa wewe unapuuza, tambua vyema hasara ipo kwako, haipo kwa yule mtu ambaye anafahamu, ipo kwako wewe ambaye hutambui. Kwa hivyo lazima katika uhai wako, katika mambo ambayo yanakupasa hayana budi uyafanye, miongoni mwao swala, basi kujua ujuzi wa swala. Hapo ndipo utakuwa wewe umeingia katika njia ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swala ni kitu adhim, ni kitu kitukufu. Na swala kila siku tunafahamu tunaswali mara tano, lakini kad yasaluka sailu, huenda kakuuliza muulizaji, ntolee kipengele chochote ndani ya Qur'ani kinachotufahamisha kwa siku tuswali swala tano, na kila siku tunasoma Qur'ani, lakini unaweza ukawa huikuti. Jambo la pili, ikiwa kila siku tunaswali mara tano, ntolee hoja ndani ya Qur'ani. Vile vile hizi rakaa 17 tunazoswali zimo ndani ya Qur'ani ama zipo wapi? Kwa sababu mtu anaweza akakwambia mimi kitabu ambacho ninakiamini hakina shaka ni kitabu kimoja tu, Qur'an. Kwa sababu gani? Ndani ya Suratul Mursalati tunakuta aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, hadithi zipi nyinyi mtazikubali zaidi ya hii Qur'an? Hadithi zipi? Kwa maana mtu hataki utoke nje ya Qur'an. Ukimleta hadithi za Bwana Mtume anaweza kakataa mtu, anakwambia tushaambia na Mwenyezi Mungu hadithi zipi zenye ukweli ambazo nyinyi mtaziamini zaidi ya hii Qur'an. Sasa vipi mtu kama huyu utaweza kumjibu?
Majawabu hapo mengi, lakini utamwambia vile vile tutakutolea hoja ndani ya Qur'an kwamba swala tano zimetajwa kwa utaratibu anaojua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wale ambao amewapa tawfik katika kuifahamu hii Qur'an. Hilo la kwanza. La pili, sawa, alfajiri tunaswali, adhuhuri tunaswali, lasiri tunaswali, magharibi na isha. Tukizihisabu hizi rakaa 17, nani aliotoa amri ya sisi kuswali alfajiri? Nani aliyetoa amri ya sisi kuswali adhuhuri na lasiri na magharibi na isha? Nani? Kwa hivyo hapo leo kidogo, watukufu wa Kiislamu, wale ambao wataalamu wa hesabu, naomba kama mtu ana kalkuleta ama kichwa chake kinafanya kazi uzuri, alhamdulillah, atatusaidia katika hesabu, kwa sababu darasa leo kidogo tutapiga hesabu. Sasa kama sisi tuliokimbia skuli tena kidogo tena tutabidi tena uso tugeuze upande wa pili. Naam. Sasa kwanza as-sala, kila siku tunaswali mara tano. Tunaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha vyema. Angalia miujiza Qur'an. As-sala ni umoja huwa swala, na wingi unaitwa as-salawat. Ikiwa kila siku tunaswali mara tano, basi neno as-salawat vile vile limejikariri katika Qur'ani mara tano. Tunakuja taratibu, watukufu wa Kiislamu. Neno as-salawat ni wingi wa swala, limejikariri mara tano katika Suratul Baqara aya 157, neno as-salawat vile vile limetajwa. Katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya 238 neno as-salawat limetajwa mara mbili hilo. La tatu, katika Suratul Tauba neno as-salawat aya 99 vile vile limetajwa. Katika Suratul Hajj aya ya 40 neno as-salawat limetajwa, na vile vile katika Suratul Mu'minun aya ya 9 neno as-salawat vile vile limefanywa nini? Limetajwa. Kwa maana neno as-salawat limetajwa mara ngapi? Mara tano. Huo ni ushahidi wa namba kwamba Mwenyezi Mungu ametaka waja wake waswali mara tano kwa mujibu alivyoweka ndani ya Qur'an. Kwa maana neno as-salawati limetajwa mara tano. Wacha hapo sasa, aliyetuamrisha sisi tuswali mara tano ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi amarana biiqamati salati fi kulli yawmin khamsa marrat, yeye ndio alituamrisha tuisimamishe swala katika kila siku mara tano. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia fi'lu amri, kitendo cha kuamrisha, swalini ama simamishini swala. Nini anasema? Wa aqimis salata. Kwa hivyo neno wa aqimis salata, simamisheni swala, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikariri mara tano. Vitendo hivi amevileta mara tano maksudi na kujulisha wewe kwamba hii swala nataka uifanye mara tano kwa siku. Nini anasema katika Suratu Hud aya 114 ametaja neno wa aqimis salata, wa aqimis salata tarafay nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Angalia katika Suratu Hud aya 114 utaikuta hiyo wa aqimis salata, nasimamisheni swala. Hiyo kitendo cha mwanzo. Kitendo cha pili katika Suratul Isra aya 78 wa aqimis salata, Mwenyezi Mungu vile vile ametaja. Kitendo cha tatu katika Suratul Taha, angalia vile vile aya 14 wa aqimis salata. Kitendo kingine cha nne kimetajwa ndani ya Suratul Ankabut aya 45 wa aqimis salata. Akataja tena katika Suratul Luqman aya 17 wa aqimis salata. Kwa maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia vitendo vya kuamrisha kwamba simamisheni swala, simamisheni swala. Kwa hivyo vitendo hivi vimetajwa mara ngapi? Mara tano. Na sisi kila siku tunaswali mara ngapi? Mara tano. Sasa watukufu wa Kiislamu, ukiangalia hapo sasa tunakuja taratibu. Swala alfajiri ni raka ngapi? Raka mbili. Ni kweli. Swala dhuhuri raka nne. Ni kweli. Swala alasiri raka nne. Swala magharibi raka tatu. Swala ya isha ni raka nne. Tukiangalia aya ipi ambayo inatuhimiza sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ile aya ambayo katika Suratu Al-Fatiha aya ya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kama utajua maana yake utatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tumwabudu, tumsujudie yeye, tumwabudu yeye, tumwombe msaada yeye katika haja zetu zote, tusiwaelekee watu wengine, tumwelekee yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo iyyaka na'budu, sisi ya Rabbi tunakuabudu wewe, hatuna mola mwingine. Wa iyyaka nasta'in, vile vile kwako wewe sisi tunatafuta msaada, kwani sisi tuna mahitaji mengi ambayo katika haya maisha hakuna anaweza kutupatia isipokuwa wewe ya Rabbi. Sasa ukichukua hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hebu hesabu herufi zake. Anza alif, aliya, alif, thumma alkaf, thumma alwaw, utakuta hesabu mpaka mwisho, utakuta hizi herufi ni 19.
Ukijua kwamba hizi herufi ni 19, weka pembeni. Hesabu ndio inaanza hapo, watukufu wa Kiislamu. 19 iweke pembeni. Ikisha baada ya hapo sasa tumesema alfajiri ni raka ngapi? Raka 2. Adhuhuri raka 4. Lasiri raka 4. Magharibi raka 3. Isha raka ngapi? Raka 4. Kwa maana 24,430 na ngapi? 34. Zigawe kwa 19. Ile aya inatuhimiza sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu utapata ngapi? Kama wapo hapo wataalamu wa hesabu watupe idadi yake. 24,434 gawa kwa 19 tutapata ngapi? Tunasubiri ili tusije tukaona tunakoroga hapa au tunababaisha. Tumesema kwamba 24,434 gawa kwa 19 tutapata ngapi? 1100 ngapi? 1280 na ngapi? 86. Jazakallahu khair. Tumepata 1286. Sasa tumepata 1286. Sasa hii 1286 kila namba ichambue iweke pembeni. 6 iweke pembeni, 8 iweke pembeni, 1100 ngapi? 200. 2 iweke pembeni na 1 iweke pembeni. Anza kujumlisha sasa. 1 jumlisha 2 utapata ngapi? 3. 3 jumlisha 8 utapata ngapi? 11 jumlisha ngapi? 6 utapata ngapi? 17. Kwa hivyo 17 ni idadi za raka za fardhi ambazo sisi tunaziswali kila siku, ni 17. Kwa hivyo alfajiri 2, adhuhuri ngapi? 4, hesabu hapo 6. Lasiri ngapi? 4, hesabu hapo ngapi? La magharibi 3, utahesabu ngapi? Na isha ukimalizia utapata 17, kwa maana idadi ya raka 17 zipo ndani ya Qur'an. Ni wewe tu mwenyewe kutaka kuifahamu Qur'an, lakini kama huwezi kuifahamu unaweza ukakataa. Sasa Muislamu usikubali kushindwa na mtu ambaye hana dini anataka kuichezea hii dini, akakuuliza swala kama hili jepesi kisha wewe usiweze kujibu. Mwambie swala imetajwa ndani ya Qur'an, raka zimetajwa ndani ya Qur'an, na vile vile nyakati zimetajwa ndani ya Qur'an. Watukufu wa Kiislamu, hiyo ni idadi ambayo imedhibitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Baada ya hapo itabidi tuingie moja kwa moja ndani ya swala. As-salati katika lugha hutumika maana yake ad-dua, ni dua. Fulani ya'malu bis-salati, fulani anaomba dua, ndio maana neno swala. Sasa kisheria hiya aqwalu wa af'al muftatihatun bitakbir wa muhtatimatun bitaslim, ni kauli ama vitendo ambavyo mwanzo wake hufunguliwa kwa nini? Kwa takbira, na humalizika kwa nini? Kwa salamu. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, lazima utambue katika swala kuna shurutu wujubi swala na shurutu sihhati swala, sharti za uwajibu wa swala na kuna sharti za kusihi kwa swala. Leo kama mtu hapo utamuuliza, hebu nitajie sharti za uwajibu wa swala ni zipi? Mtu anaweza kukwambia hajui, na kila siku anakuingia msikitini anaswali. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, haifai sisi tukaidharau hii elimu ya Mwenyezi Mungu ama elimu ya Bwana Mtume. Sasa wewe ukidharau na Bwana Mtume atakudharau vile vile siku ya Kiyama. Lakini tambua hasara inakuwa ni kwako wewe. Ukishakujua haya maalumati, unatakiwa ukifika nyumbani vile vile uongoze ima watoto wako wa kike ama wake zako wengine ambao hawajui, na mfano wa hawa katika majirani na wengineo. Sasa hapa tunajifunza sharti za uwajibu wa swala. Mtu yoyote zikimpata sharti hizi, swala itamwajibikia kwake. Ikisha baadaye tutaingia katika kipengele cha pili cha kusuhi swala yake inasuhi haisuhi. Sasa hivi itamwajibikia. Sharti ya mwanzo alislam, lazima uwe Muislamu. Sharti ya mwanzo yenye kuwajibisha mtu kulazimika kuswali, lazima awe Muislamu. Hiyo ni sharti ya mwanzo, kwa maana kafiri haingii, aliyertadi katika Uislamu vile vile haingii, lakini atakaporejea katika Uislamu neno hukumu yake itamwajibikia. Zile swala zote ambazo zimempita katika wakati wake amertadi, anatakiwa aje azilipe, ndio itakuwa ni adabu yake. Sheria inamtaka hivyo. Kwa maana sharti ya mwanzo alislam. Hizi ni sharti ambazo zinamwajibisha mtu afanye nini? Kuswali. Ndio maana Imam Shafi anasema ikiwa jambo hulijui uliza, uliza. Ikiwa wewe hujui namna kujenga uliza. Wapo mainjinia hapa, tunaye Alhabib hapa ni injinia na vile vile ni mtaalamu wa mirathi, si injinia tu, Elimu za mirathi kama hesabu, wewe njoo hapa. Alhamdulillah, Allah kampa ufahamu huo. Kwa hivyo yeye ni mjuzi wa mambo kama haya. Ukimletea karatasi tu akuchoree nyumba hapa sasa hivi, atakuweka plani, nyumba hii iko hivi hivi, anakuja mara moja tu, dakika tu. Kwa hivyo jambo hulijui, uliza wanaojua, waulize, watakufahamisha. Kwa hivyo nini anavyosema Imam Shafi? Idha kunta la tadri wala anta billadhi tusailu man yadri fakaifa idhan tadri walau kunta tadri au tadarraita lam takun tukhalifu man yadri ala ilmi ma yadri. Idha kunta la tadri, ikiwa hufahamu, huna ujuzi wa jambo lolote lile, wala anta billati tusailu man yadri, wala hujani mwenye kuuliza kwa kile jambo ambalo hulijui, kumuuliza mwenye kujua. Fakaifa idhan tadri, sasa vipi utaweza kutambua usichokijua kama umekaa tu? Kwa maana hakuna aliyezaliwa hadi kuwa anajua mambo yote kwa kujifunza. Wewe hujui kuchukua movie camera, mtafuta anayejua akufahamishe. Hujui namna wahakadha. Lazima mambo kama haya, mtu hujui jambo uliza, usione haya. Hakuna kuona haya kwa jambo usilijua. Ukitaka kufahamu uliza kwa mtu anayejua, hata kama mdogo wako iko ni mkubwa wako, uliza. Akasema walau kunta tadri, au ukiwa unajua, au tadaraita, au tadaraita maana kujifanya unajua kumbe hujui. Mtu anaweza kukaa hapa akajihisi anajua ili jambo ana ujuzi nalo, kumbe hajui maskini, ili tu awape watu sura kwamba inaonekana anafanya nini, anajua, kumbe maskini hajui. Ndio tadaraita. Basi hiyo kujifanya kwako unajua, basi hutokuwa ni mwenye kumpinga yule anayefanya nini, anayejua. Maana wewe unajifanya unajua, na kuna mwenzako anayejua zaidi kuliko mwenye kujifanya. Maana mwenzako hajifanya anajua, yeye anajua kweli kweli, lakini wewe mwenye kujifanya unajua, utaweza kwenda kinyume na yule anayejua? Kawaida huwezi. Sasa ukienda kinyume naye itakuwa ni vichekesho, ni vichekesho vikubwa ndugu yangu wa Kiislamu. Kwa hivyo lam takun tukhalifu man yadri ala ilmi ma yadri. Sasa hiyo ni sharti ya wujubi swala, ni sharti ya uwajibikaji wa swala. Sharti ya kwanza. Ya pili albulugh, muislam. Ya pili albulugh au baligh. As-sabi, mtoto mdogo ambaye hajabalighe hamwajibiki kuswali. Kwa hivyo yoyote ambaye kishabalighe katika Uislamu baada ya kupita vitu vitatu. Kitu cha mwanzo, ima kutumia miaka 15, kutimia miaka 15, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuota, al-ihtilam. Naposema kuota nadhani ishafahamika, maana yake ima kutoka kwa maji ya uzazi, ima usingizini au vinginevyo. Jambo la tatu, kwa mwanamke kutokwa na hedhi anapotimia miaka 9, anapotimia miaka 9 hedhi ikatoka, hapo tayari huyo mwanamke kishafanya nini? Kisha baleghe, itamwajibika kufanya nini? Kuswali. Kwa maana hiyo atafahamika kwamba huyo tayari kisha baleghe. Sio kama sasa hivi tunafahamika katika mazingira ya sasa, tunaambiwa mtu akibaleghe lazima atimie miaka 18. Hapana, utaratibu wa sheria ya Kiislamu, mtu anapotimia miaka 15 ama zikapatikana hizi alama kwa mwanamume na mwanamke, tayari mtu huyo tayari ameshabaleghe, itamwajibikia kuswali. Hiyo sharti bil albulugh. Ya tatu, at-tahara anil haidh wan nifas, vile vile kusafika kutokana na hedhi na nifasi kwa wanawake. Mtu ikiwa ni mwanamke itamlazimu vitu hivi viwili vikiepukana kwake, basi hapo tayari itamwajibika yeye kufanya nini? Kuswali. Kwa hivyo hiyo ni sharti moja kati ya sharti za wujubu swala. Sharti nyingine bulughu da'wa, kwamba da'wa imefikia, yani taaluma imefikia hapo alipo. Maana kuna watu kama ukienda huko Mwanza katika vijijini huko, kuna baadhi ya watu dini haijawafikia. Unaweza ukashangaa ulimwengu huu kweli dini unaweza kuniambia kweli haijafika? Ni kweli. Kuna watu vijijini umeme hakuna huko, hawamjui hata rais wa nchi, ni wapo wanaishi tu wao kama wao, wanaishi na wanyama. Ukienda tu kule mfano Mwanza vijijini huko, utakuta ng'ombe wamejaa, wao wanaishi na ng'ombe, wanaamka na ng'ombe, wanalala na ng'ombe, hujui, huoni mwanazuoni, huoni mtu yoyote. Kwa hivyo watu wanaishi mazingira kama hayo. Kwa hivyo utakuta tu kama hao dawa haijawafikia. Kwa hivyo ukienda kule na ukamkuta mtu, basi unatakiwa umueleze, umfahamishe. Sasa mtu kama yule, ikiwa mtu dawa haijamfikia, huyo haitomwajibikia. Kama ikishakufikia, basi hapo itamwajibikia kuswali. Nyingine, salamatul hawas. Salamatul hawas maana yake kuwa na usalama wa vitu vya hisia, mfano wake kama nini? Masikio na nini na macho na nini na mdomo. Hivi vitu vitatu hivi vinaambatana na ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema wanazuoni, vikikosekana vitu hivi vitatu, basi tambua vyema wewe swala haikuwajibiki.
Haikuwajibiki. Kipofu, bubu, hasikii, au unaswali nini? Unaswali nini ndugu yangu wa Kiislamu? Kwa hivyo hapa wewe sheria inakuruhusu kaa, lala, fanya utakavyotaka, wala kuswali usiswali. Ukifahamu hivyo, tambua vyema wewe itakuwajibikia swala, lakini kinyume na hivyo swala si wajibu wako, kwa maana hizi ni sharti za uwajibu wa swala. Hapana budi kila aliyehudhuria hapa hii risala akisha kuifahamu amfikishie yule ambaye hajaitambua wala hajaijua. Maana kuna watu hapa wanakuja hawawezi kuzifahamu, na anza kujipiga hesabu, kujitathmini tokea sasa hivi, tokea uzaliwe ukaanza kubalehe, akili yako inakwambia umeanza kuswali na umri wa miaka mingapi? Anza kujipiga hesabu, kwa sababu daftari ambalo wanaandika malaika limedhibitiwa vyema. Sasa wewe kama unajitoa ufahamu kwamba mimi nimeanza kuswali zamani, hali yako unajijua umeanza kuswali hali yako na miaka 20, na unajua miaka hii mitano nyuma yote tayari ushabalehe. Kwa hivyo wewe utahesabika, wewe unatakiwa uilipe, kwa sababu ulikuwa unakaa katika kijiji ambacho walimu wapo. Kwa hivyo lazima mambo kama haya vile vile uweze kuyafahamu katika mazingira yako, ili Mwenyezi Mungu vile vile aweze kukubali. Ndio maana mshairi anasema fardhun ala mukallafin qad aslama wa an mahidhin wa nifasin salima. Fardhun ala mukallafin, hii swala itamlazimu kila aliyekuwa mukallaf, qad aslama, amesalimika ama ameingia katika Uislamu, wa an mahidhin wa nifasin salima, ameepukana na hedhi na nifasi. Kutokana na vitu hivi viwili vile vile lazima awe safi, hapo itakuwa kishasalimika, swala itamlazimu. Bila hivyo hakuna swala. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, naomba tufikie hapa insha Allah. Ikiwa kuna mtu ana swali lolote ambalo linahusiana na hii mada yetu ya leo, anaweza akauliza. Asiulize mtu swali nje ya mada, ndani ya mada, ili tupate kufikia lengo, kwa sababu nje ya mada watu wana maswali mengi mno. Hata mimi vile vile nina maswali, naweza nikataka kuulizeni pia nisijibiwe. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, bismillah.
Swali langu ni kwamba ile mada ya mwisho ulisema kipofu, kiziwi na bubu, sijaelewa vizuri, naomba.
Naam. Naam, salamatul hawas anauliza swala, kauliza kipofu, kiziwi na bubu. Tumesema kwamba watu ambao itawajibikia kuswali swala za fardhi ni wale watu ambao wameepukana na mambo haya tuliyoyataja, asiwe kiziwi wala bubu. Wakaongeza wengine kipofu, lakini wanasema kipofu anaweza kuwa haoni, lakini anaweza kuzungumza na anaweza kufanya nini? Kusikia. Lakini vikikosekana vitu hivi, basi mtu huyo haimwajibikii kuswali, kwa sababu bubu ndo hazungumzi na kiziwi vile vile hasikii. Kwa hivyo hata ukimsomea, ukimwambia aqimi swala, simamisha swala, atacheka na wewe tu, hajui nini unazungumza. Kwa hivyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrahisishia, asiswali, apumzike tu. Naam.
Swali langu jingine ni kutaka kujua sana wakati wa safari, mfano tunasafiri sana kwenda mikoani huko, kuchanganya hizi sala, je, utaratibu wake uko vipi? Kwa sababu wakati mwingine unasema tasali, nikifika kule pengine nitakuja kusali, labda kuelezea kidogo kuhusiana na hali hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Anauliza kuhusiana na swala ya msafiri, japokuwa hatujafika kwenye mada hii, lakini kaulizia kutaka kujua tu. Kweli msafiri yote ameruhusiwa kukusanya swala na kupunguza swala pindipo safari yake imefikia maili 18 na zaidi, kwa maana ni safari ya kwenda kwa usiku na mchana, bado yupo wapi? Yupo safarini tu, sawa. Sasa kukusanya swala, tunaangalia safari yako ikiwa inaanza kabla la asiri na masafa yako ni nini? Ni makubwa wewe, sawa. Una hakika kwamba ukienda kule utafikia magharibi, kwa maana alasiri kwa wapi? Utakuwa njiani. Sasa utachagua ima kuitanguliza kukusanya, na ukaona hakika kwamba utafika baada ya alasiri kule, kwa maana dhuhuri usiswali, unaweza ukaifanya nini? Ukaichelewesha. Kwa hivyo kule ukifika utakusanya, utatia nia kufanya nini? Ya kukusanya swala ya dhuhuri na alasiri. Na mtu yeyote mwenye shaka ya kukusanya swala ama kupunguza, ikiwa na shaka, basi sheria itamwajibikia kufanya nini? Kupunguza swala ama kufanya nini? Kukusanya swala. Kwa sababu vipi unatia shaka katika jambo ambalo amelihusia nani? Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu kuna watu mfano akiswali raka nne ndo anajihisi kwamba hizi ni swala ambazo zina thawabu kamili.
Akipunguza swala akiswali raka mbili anahisi kama na wasiwasi hivi, thawabu zinafanya nini? Zinapungua. Huo wasiwasi sheria itakuwajibikia wewe ufanye nini? Ndio upunguze hizo nini? Hizo swala. Kwa hivyo sheria unapoisoma usiwe na wasiwasi nayo, labda huna uhakika nayo. Kwa hivyo nadhani mmenifahamu kidogo, na siku za mbele tutakuja kuelezea namna kukusanya swala na kupunguza kwa swala. Bismillah.
Swala umesema kwa mtu akiritaya
Akirtadi. Naam.
dadi alafu anaweza kurejea tena katika Uislamu, heri muda ambao yeye kakaa yeye yuko katika Ukristo alipe zile sala ambazo kadhiacha, ataweza kuzilipa kama kakaa miaka 10 katika Ukristo tena karudi tena kwenye Uislamu.
Naam. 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 Asante. Bismillah. Anauliza almurtadi, mtu ambaye katoka katika Uislamu pengine miaka 10, baada ya miaka 10 ndio kuja kupata uongofu karejea tena katika Uislamu. Ile miaka 10 yote ile itamwajibikia alipe swala, taghlidan alayhi, ile ndio adabu yake, kwamba ni sasa mtu anauchezea Uislamu. Kwa hivyo mtu akirtad, akitoka katika Uislamu, katoka akaingia katika ukafiri kwa muda wowote ule, kakaa, baada ya muda akampata mtu akamfahamu, akaingia tena, basi adabu yake anatakiwa swala za miaka yote atachagua nyakati yenyewe za kulipa, kwamba kila siku atasali mara 10 10 swala alfajiri, atajua yeye muhimu, atapiga hesabu miaka mingapi ambayo imempita hali ya katika hali ya nini ya kurtadi, ili afanye nini, alipe swala. Hiyo itakuwa ni adabu yake kaikewa na sheria. Naam.
Wala tena maanake hata wale ambao hawaamini Mungu, maanake mtu kaanza na kadhalika Kiislamu, enda huko mambo amezonga amezonga, huyu hayupo.
Naam. Bismillah, asante. Kurtadi manake mtu yupo katika Uislamu ikisha akajitoa mwenyewe akaingia katika dini nyingine. Ile kurtada na kutoka katika dini kuingia katika dini, hiyo ndio maana kurtad. Ama mtu kazaliwa, bila shaka watu wote wanazaliwa katika nini? Katika Uislamu. Ima mzee wa mtoto anamfanya yeye ima Yahudi au Nasrani. Kwa hivyo mtoto anakuwa bado yeye hajajua mazingira ya nini? Ya Uislamu. Lakini baada ya hapo akaja kausoma Uislamu, kwa maana akatoka sasa katika dini yake akaja katika dini ya Uislamu, huyo haitwi murtad. Kilugha wanaweza kumuita, lakini kisheria haitwi murtad. Kwa kisheria murtad ni mtu ambaye katoka katika dini yetu ya Kiislamu kaingia katika dini nyingine kisheria. Ama kilugha unaweza ukasema hata mtu aliyetoka katika dini nyingine kaingia kwenye dini nyingine, huwa wanatumia kwamba mtu kafanya nini? Kartad. Naam.
Nimesema mimi yule ambaye kazaliwa katika Uislamu, baadaye katika akili yake hakuna Mungu, huyu akija akazutikana baadaye anakuwa vipi?
Kazaliwa. Ndio. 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 Naam, anauliza swala zuri. Ni sasa kwamba mtu kazaliwa lakini akili yake inamwambia nini? Hakuna Mungu. Wapo hao ambao hawaamini, hawajui. Kuna mtu mwenye kujua na kuna wale ambao hawajui. Sisi tunamzungumza huyu mwenye kujua. Huyo tayari ushamtia alama kwamba hajui. Hajui. Lakini kama anajua sa Mungu yupo, lakini akili yake inamwambia kwamba nini? Hakuna Mungu. Na dalili zishamfikia, hoja kishaziona, lakini anafanya nini? Kakataa. Huyo bila shaka kakataa kabla kufahamu Uislamu. Naomba unifahamu kidogo hapo. Kuna mtu kazaliwa yumo ndani ya Uislamu. Lazima utambue wanadamu wote wanaozaliwa wanazaliwa ndani ya Uislamu. Ima sasa wazazi wa yule mtoto wamfanye Yahudi au Nasrani, lakini asili yake huyu mtoto ni nani? Muislamu. Hiyo hatua kwanza. Hatua pili, huyu mtoto amekuwa baligh sasa, akili si zipo tayari, yeye tokea azaliwe yupo katika mila ya nani? Tunaangalia mila ya Kiislamu au tayari wazee wake washamfanya nini? Washamgeuza. Hapa ndio utaweza kunotice, kuweza kutambua. Sasa ukishakujua kwamba daraja aliyokulia nayo tokea azaliwe ipo katika mazingira ya Kiyahudi, kaenda hali ya kwamba Yahudi pengine wanaamini wao kwamba hakuna nini, mfano tu hakuna Mungu. Basi baadaye akaja akapata nini? Ujuzi kwamba kumbe kuna nani? Kuna Mungu. Huyo hatoitwa kwamba yeye kafanya nini? Kartadi kisheria. Kilugha huitwa kartadi kilugha, yani hili neno kilugha hutumika kwamba yule kartadi katoka kwenye Uyahudi kaingia kwenye nini? Uislamu. Lakini kisheria hapana. Kisheria sasa ni mtu ambaye kartadi katoka katika Uislamu kaenda katika dini nyingine.
Kwa maana mtu ambaye huyo hajui, bila shaka hakuna tatizo. Naam, nadhani umenipata kidogo. Naam,
Kwa maana nyingine, kwa mfano wengi wetu tumeanza kusali miaka 25, 30, 40 ndio angalau natulia sasa.
ndio.
Kwa hiyo tuna madeni huko juu, lazima tunalipa vipi?
Bismillah, anauliza wewe miaka 25, miaka 40 unakaa unalala unacheza, miaka 40 karibu unaelekea kaburini tena, acha sasa nitafute msikiti. Ndugu yangu wa Kiislamu, hapo utalazimika kuzilipa swala zote ambazo zilikuwa zinakuwajibikia. Naam, hakuna udhuru, husameheki, hupenyi kabisa. Kwa hivyo mtu ajipange vyema tokea sasa hivi. Kama mtu ana swala anajijua mwenyewe, Allahu a'lam, sijui kama wapo hapo hawapo, sijui, kila mtu atajihesabu yeye mwenyewe, lakini mtu aanze kujitathmini tokea sasa hivi. Na maswali inshallah, swali la mwisho. Naam.
Waalaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nauliza kuhusu vijana.
Vijana.
Yes, kwamba unaswali leo, kesho unaacha, kesho kutwa unaswali, kesho kutwa unaacha.
Naam.
Je, wao hivi vipindi ambavyo wanaviacha kuna utaratibu gani?
Asa.
Then hapa kuna nyingine kwamba kuna shehe mmoja niliwahi kumsikia akisema kwamba mtu yoyote atakayesikia mlingano ama mwenye kunadi adhana ukaacha kwenda kwenye jamaa kuswali mpaka muda tu mwenyewe unaotaka kabla ya kutoka swala, kwamba wewe unaposwali ile swala huna swala, kwamba unatakiwa ukisikia tu adhana uache shughuli zako, ama kama huna kazi zako uende ukaswali.
Tayeb.
Lakini kama umeacha bila udhuru maalum, alisema udhuru zipo mbili, kama nitazungumza zote. Moja alisema kama umelala ama una hofu,
Usahau.
lakini kama huna hayo ukakaa tu mwenyewe, pengine uko dukani ukakaa tu mpaka ukafika muda mwenyewe awacha nikaswali sasa, anasema kwamba huna swala. Naomba ufafanuzi katika hapo.
Aya. Bismillahirrahmanirrahim. Kauliza swala la mwanzo linasema kwamba mtu leo anaswali, kesho haswali, ni kama anacheza na Mola wake, anafanya maskhara katika dini. Wewe leo ukiswali, kesho huswali, tambua swala yako ipo, wala hutoki katika Uislamu. Kwa sababu naweza nikakuuliza leo umeswali, kwa nini kesho unaswali? Labda unaweza kunijibu anakuwa sijisikii, labda kuna sababu nyingine unipe. Ikiwa wewe unaacha swala kwa sababu unaipinga, hapo ndo kuna hukumu yake. Lakini wewe unaacha swala kwa dharau, kuna dhambi zake, lakini bado utaendelea kwa Muislamu na utaendelea kuswali, hakuna tatizo. Kwa maana mtu ambaye leo anaswali kesho haswali, ajue anabeba jukumu kubwa na lazima azilipe hizo swala ambazo kazifanya nini, ameziwacha. Nadhani umenipata, hakuna tatizo. Hilo la kwanza. La pili, mtu kasikia adhana ikisha sende kuswali kajishughulisha mambo mengine, huyo utakuwa kapuuza adhana. Swala hata kenda kaswali baadaye, swala yake ipo, hakuna tatizo, isipokuwa tu anajikoseshea fadhila ama thawabu za kutoitikia ule wito kwenda kufanya nini, kwenda kuswali. Wala haina maana kwamba hana swala au haikubaliwi, hapana. Thawabu atazikosa za kuitikia wito katika wakati sawa. Kwa kuongezea tu hilo swala lako ambalo liweke sawa, kama ndo nania kuliuliza kama hivyo, mtu yeyote mwenye kuacha swala, kwa sababu Imam Ahmad ibn Hanbal aliulizwa na baadhi ya wanazuoni, mtu mwenye kuacha swala nini hukumu yake? Akasema kafiri. Na man taraka salata fahuwa kafirun, yeyote mwenye kuacha swala ni kafiri. Imam Shafi yupo Maka, hii habari akaisikia, akasema nani kasema? Imam Ahmad ibn Hanbal. Nitafanya safari, nitakwenda. Akafanya safari akafika mpaka kule. Kufika kule akamkuta Imam Ahmad anasomesha, akagonga mlango, akaingia ndani, akamuuliza, ayuha al-imam, laqad nimesikia kwamba umetoa fatawa kwamba mtu yeyote mwenye kuacha swala ni nani? Kafiri. Akamwambia naam, taban, hadithi ya Bwana Mtume ipo, man taraka salata fahuwa kafirun, mwenye kuacha swala ni kafiri. Imam Shafi katulizana kwanza, na wanazuoni wapo pale wanamsikiliza nini kinafanyika. Akasema hakuna tatizo, lakini naomba nikuulize jambo moja. Akamuuliza, wewe umelala ukapitikiwa au alfajiri hujaswali, ukaja kuamka saa ngapi? Adhuhuri. Swala umeiwacha hujaiwacha? Imam Ahmad akasema nimeiwacha. Je, tukuite kafiri au tukuite Muislamu? Imam Ahmad akainamisha kichwa kwa dakika kama dakika zaidi ya 15 hivi, akainamisha kichwa, ikisha akanyanyua Akamwambia nadhani wewe ni Muhammad bin Idris ash-Shafi, nadhani wewe ndio Imam Shafi yule ambaye nasikia habari zako. Akamwambia naam. Alikuwa hajamjua bado, maana akamuuliza swala zito, akaanza kumjua hapo. Akamwambia naam. Akamwambia sasa kuna kuacha swala kwa kuikataa kwamba hii swala sio jambo la lazima, na kuacha swala kwa kufanya nini? Kwa kusahau au kwa kupitikiwa au kwa kudharau, lakini anayekubali kwamba hili swala jambo la nini? La lazima. Kwa hivyo lazima uweze kutofautisha, kwa maana mwenye kuacha swala si kama atakuwa kafiri. Tunaangalia hii swala umeiacha katika kipengele kipi, unaikanusha, hapo utakuwa kafiri. Ndio maana hii hadithi ya Bwana Mtume inafanya kazi, man taraka salata fahuwa kafir. Umenifahamu kidogo? Kwa hivyo huo ndio halisia. Wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأعنا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر است أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى أصحاب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
تشيل الهم من قلبي تشيله، صبرت أيام وشهور وليالي، وقلبي في الهوى ما حد مثيله.
بديت لقلبك يا خير والي، عسى ذران من قلبي